محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. نبينا الآمر الناهي فلا أحد أبر في قول لا منه ولا نعم. هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. دعا إلى الله، دعا إلى الله فالمستمسكون به مستمسكون بحبل غير منفصم. فاق النبيين، فاق النبيين في خلق وفي خلق، ولم يدانوه في علم ولا كرم، صلى الله عليه. مجلس لا يرى نهايته من بدايته. Majlis ambayo yamepakata kisawasawa kwa muda kama huu, na pengine kuna joto, na pengine ni siku ya kupumzika kwa wengi wanaoshughulika kutafuta maisha yao, sigharan wa kibara, rijalan wa nisaa, wamejumuika na wamekaa kwa utulivu kwa sababu ya kuhuika, sio kuhuisha, kwa sababu ya kuhuika na kupata uhai kwa sababu ya majlis ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam al-Busiri, mmoja katika maddah Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika hizi abiyati nilizozisoma anasema Muhammadun sayyidul kaunaini wathaqalain. Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni bwana, sayyidul kaunain, ni bwana wa ulimwengu na akhira. Kaunain, Muhammadun sayyidul kaunain. Na Waarabu wanayo hiyo, Hasanain, Qamarain, Umarain, Abawain, fasal bihi khabira. Sayyidul kaunain, Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bwana wa duniani na akhira, wa dunia na akhira. Wal fariqain, na ni bwana wa mapote mawili, min urbin wa min ajami, Waarabu na wasiokuwa Waarabu, au Waarabu na Waajemi. Sayyidul kaunain. Angalia Mola Subhanahu wa Ta'ala duniani alimwambia warafa'na laka dhikrak. Duniani alimwambia wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Duniani alimwambia wa innaka la ala khuluqin adhim. Duniani alisifiwa kwa sifa zote, na tukaambiwa, akaambiwa ndani ya Qur'an, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Akaambiwa tena au tukaambiwa sisi kwa sababu ya kutambulishwa utukufu wake, wa'lamu anna fikum Rasulullah, jueni kwamba mtume yuko na nyinyi. Ndio maana tukawa hatupati matatizo ya kuangamizwa kabisa kama umamu waliotangulia wakiwa wakiangamizwa kabisa kwa sababu ya maasi na madhambi. Lakini sisi tumeambiwa kwa sababu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu hateremshi adhabu ya kuangamiza moja kwa moja, ihtiraman li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sayyidul kaunain.
Kaunain ukija siku ya Kiyama pale kila mtume anaposema nafsi nafsi nafsi, lakini yeye aseme ummati ummati ummati. Na hili ni uthibitisho wa aya inayosema wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda. Na mtume anasema sitoridhika ikiwa mmoja katika wafuasi wangu ataingia motoni. Ndio maana akawa kesho anasema ummati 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 ummati. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mtume anamkimbilia au anaelekeza watu wamkimbilie Mtume Muhammad, akiwaambia idhhabu ila Muhammad. Fi akhir al-mataf, kauli ni kuambiwa watu nendeni kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye aliyepewa wayab'athaka maqaman asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Na ndio akatwambia pale mnaposikia adhan mujibu adhan, kisha mkisema Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati at-tamma was-salati al-qa'ima ati sayyidina Muhammadan al-wasilata wal-fadila wad-darajata al-aliyata ar-rafi'a, mpaka mwisho wa dua anasema atakayesoma atapata nafasi ya kushufaiwa na mimi siku ya Kiyama, ataingia katika ile shafaa pale atakaposema ummati ummati. Kwa hiyo Muhammadun sayyidul kaunain wathaqalain, pale wathaqalain hadith wala haraj, alipotuambia yeye mwenyewe ana sayyidu walad adam wala fakhr, ana sayyidu walad adam wala fakhr. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anajitambulisha kwa kusema ana, na hili neno la ana lina mambo mbalimbali. Kuna ana ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na kuna ana aliyedai uola ama uungu Firaun, na kuna ana ya mtu aliyekuwa kiumbe aliyekuwa mutakabir ambaye ni Iblis, na kuna ana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ana al-ilahiyya na ana al-fir'auniyya na ana al-iblisiyya na ana al-muhammadiyya sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu, inni ana rabbuka, inni ana Allah. Mwenyezi Mungu anajieleza inni ana Allah, ana al-ilahiyya. Mwenyezi Mungu anajitambulisha kwamba yeye ndio ilah, na nyingi ndani ya Qur'an. Kisha akaja Iblis alipoambiwa kitu gani kilichokuzuia kumsujudia niliyemuumba kwa nguvu zangu, anasema ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Angalia sifa ya takabbur katika kujieleza, alijitangulia yeye kusema ana khairun minhu, amejitolea natija mapema, ana khairun minhu. Na katika kufanya taarifu pia akasema sababu au illa, hakusema khalaqtahu min tin. Hata katika kutambulisha alijitanguliza hivyo hivyo yeye, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin, ikawa ni ana al-iblisia ambayo natija yake ikaenda kwa Firaun mpaka akawa ni mwenye kusema ana rabbukumul a'la. Lakini tuje kwa ana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana isiyobeba sifa hata kidogo ya kiburi na kujiona na kujikua ama kujikuza, akasema ana sayyidu walad adam wala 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 fakhr. Yani Mtume anatanguliza kujitambulisha, lakini bila kuwa na kiburi, huku akitukataza akituambia ana sayyidu waladi adam wala fakhr. Ndo tukaambiwa Muhammadun sayyidul kaunaini wathaqalain walfariqaini min urbin wa min ajab, nabiyuna al-amiru nahi fala ahadun abarra fi qawli la minhu wala na'ami. Hakuna mtu ambaye ni mtenda wema zaidi ya mtume katika kukataa au katika kukubali, katika kusema la au katika kusema naam. Ma qala la qatu illa fi tashahudihi laula tashahudu kanat laahu naam. Kwa hiyo daa ila Allah, daa ila Allah falmustamsikuna bihi mustamsikuna bihablin ghairi munfasimi. Nitamalizia kwa beti huu au hadha albayt, nikitizama kama nilivyosema, majlisun la yu'rafu bidayatuhu min nihayatihi, Nimeona kwamba sura nyingi zilizotapakaa na kuenea na kuitikia na kutoa kasaid ni sura ya vijana, ni sura ya vijana, vijana ambao nina imani kwamba kama sio 100% basi 99% ni walimu au ni talabatul ilmi ambao wako katika yani harakati ya kufikia ualimu. Hizi sura zinaonyesha hivyo, na sijahukumu hilo kwa sababu ya umri ama sura, ni kwa sababu ya tunayoyashuhudia ya kusomwa, ya kuitikia, yani dalili zinaonyesha kwamba hawa watu wanajua wanachokifanya, hawa watu wanafahamu wanachokisoma. Walima la, na walimu wao ni kama hao tunaowaona Habib Said Ahmed na walimu zetu waliotangulia kuzungumza, shekhe letu na wengine wengi ambao wamekaa hapa. Ikiwa hawa ndio walimu, basi wewe hadith wala haraj, waliobakia wote sasa ni wanafuata nyayo za wazee walimu wao na wazee wao. Mtume alikuwa ni daiyan ila Allah, akaambiwa ya ayuha nabiyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Na Alimamu Al-Busiri katika kueleza hili anasema daa ila Allah, Mtume alilingania kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, falmustamsikuna bihi, basi wale ambao wameshikamana na yeye, mustamsikuna bihablin ghairi munfasimi, wameshikamana na kamba ambayo haikatiki. Na sisi tutakapoingia katika ufuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, twatakiwa na sisi tuwe ndio wenye kubalighisha, wenye kufikisha wadhifa na risala aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wadaiyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Tuwe ni duat ila Allah biakhlaqina wa af'alina wa kalamina wa taharukatina wa niyatina wa hayatina. Tuwe ni walinganiaji kwa Mola kwa maneno, kwa vitendo, kwa mapambo, kwa tabia, kwa sifa, kwa hali, kwa kila namna tuwe ni duat ila Allah, kwa sababu sisi ni warathatul anbiya na sisi ni umma. Mwenyezi Mungu anasema kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, sio ukhrijat minan nas. Nyinyi mumetolewa, mumeletwa, ni kama nyinyi ndio muna wadhifa wa kuwaongoza umma wote waliotangulia. Tukiendelea kuzungumza basi insha Allahu taala tutarefusha zaidi, lakini risala fupi ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni daiyan ila Allah, na Qur'ani imezungumza mengi, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Kisha akatueleza akhlaqi ya da'iya, wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim. Sikuwa na haja ya kutafsiri mengi niliyosema, kwa sababu niko mbele ya walimu au wanafunzi wanaoelekea kuwa walimu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie sote na ambariki ndugu yetu Al-Habib Said Ahmad Al-Muhajir, kwa wetu, kaka yetu, baraka yetu, na mashekhe waliotangulia kuzungumza na wale watakaokuja kukamilisha Al-Habib Said Saleh. Sote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie tuwe ni duatun ila Allah bilhikmati wal mau'izati alhasana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.